Michezo mwenzetu, bado tupo tunatazama mchezo wa kiume kwelikweli, robo fainali ya nguvu kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Wydad Casablanca kutoka pale nchini Morocco. Ramadhani Mbwaduke, tunakwenda kutazama pia hii robo fainali ya wekundu wa Msimbazi Simba, bado tumesalia hapa hapa bana.
Naam. Yeah.
Wydad Casablanca ni miongoni mwa timu bora sana Afrika, lakini wao ndio mabingwa.
Kabisa.
Tafsiri yake kwamba wao ni wagumu kweli kweli.
Ndio.
Mbali kuwa mabingwa, lakini hawa Wydad Casablanca pia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu hatua ya makundi wameruhusu goli moja tu pekee.
Yeah. Hakika.
Manake inaonyesha ni bora kweli kweli wa Wydad Casablanca.
Naam, naam, naam.
Sasa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, wapi wawashike Wydad Casablanca ili kudhibiti huu ubora na mwisho wa siku watupe furaha wa Tanzania?
Swali zuri na umeeleza vyema kweli.
Ndio.
Wydad Casablanca ni timu bora sana kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, Bwana Sisco. Wydad ina namba 2 hivi sasa kwa ubora barani Afrika.
Ndio.
Ukizitaja klabu zote unazojua wewe barani Afrika, tukiziweka hivi kwenye kuzipanga, basi yenyewe inakuwa namba 2. Namba 1 ni Ahli ya Misri ina pointi 68 kwa mujibu wa CAF.
Ndio.
Namba 2 ni Wydad Casablanca ina pointi 64.
So dakta.
Lakini Simba haiko mbali sana katika ubora huo kwa sababu imo ndani ya 10 bora.
Ndio.
Simba baada ya CR Belouizdad kufuzu na hatua ya robo finali, Simba imekuwa ya 9.
Ndio.
Unajua siku mbili tatu hapa tulikuwa tunasema ni ya 8, ni ya 9 hivi sasa ikiwa na pointi 35.
So dakta.
CR Belouizdad yenyewe imekuwa ya 8 kwa sababu ina pointi 36. Sasa unaona hapo ni timu mbili zinazokutana kutoka katika nchi mbili tofauti. Moja ya 9, moja ya pili. Lakini sio hilo tu, moja ndio bingwa mtetezi anataka achukue tena ubingwa msimu huu.
Okay.
Lakini Simba ndo anataka kujiwekea rekodi katika miaka karibuni hii kuvuka kigingi hiki cha robo finali ili waingie nusu finali.
Nusu fainali, so dakta.
Kwa hizo ni timu mbili tofauti unaweza kuona. Lakini sio hilo tu, moja katika kombe la dunia lililofanyika Qatar mwaka uliopita 2022, mojawapo yani kwa maana Wydad ina wachezaji watatu walikuwemo katika kikosi cha timu ya taifa ya Morocco ambayo iliweka rekodi kwenye fainali zilizopita za kombe la dunia kwa kuwa taifa la kwanza barani Afrika kufuzu kwa hatua ya nusu fainali.
Ndio. Za kombe la dunia.
Hapa nazungumzia golikipa Ahmed Reda Tagnaout alikuwemo katika kikosi cha Morocco, lakini pia tunazungumzia beki wa kushoto Yahia At Allah, yeye alikuwemo katika kikosi cha Morocco miongoni mwa wachezaji 26 walioitwa na mwalimu Walid Regragui wa Morocco.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kuna kiungo Yahya Jabrane, yeye naye alikuwemo katika timu ya taifa ya Morocco iliyofuzu kwa hatua ya nusu fainali ya kombe la dunia.
Bana hatari.
Hakika. Kwa hiyo unaona kabisa hapo kweli si mchezo.
Ndio.
Lakini sio hilo tu, umeongeza hapo ni kwamba mechi 6 za hatua ya makundi wameruhusu bao moja tu, huku wao wamefunga mabao 7.
Yes, so dakta.
Ndio timu iliyoruhusu mabao machache zaidi ambayo ni bao moja baada ya kucheza kwa dakika 540 za hatua ya makundi, na hivyo wakafuzu wakiwa kileleni mwa kundi lao.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo ni kweli ni timu bora sana. Lakini pamoja na yote hayo, Simba wanayo maeneo ambayo wanaweza wakayatumia wakapata matokeo chanya na hatimaye kujiwekea mtaji wa kuifanya iweze kufanya kazi yao kuwa nyepesi katika mechi ya marudiano itakayofanyika kwenye uwanja wa Mohamed wa Sita kule nchini Morocco.
Ndio.
Nasema hivyo kwa sababu gani?
Ndio.
Simba nao wanayo maeneo, wana wachezaji wazuri wa kiwango cha kutosha, na hivi karibuni wameimarika ubora hasa katika ile tunasema kukabia kwa juu, high pressing, wako vizuri Simba na wamekuwa wakipata mabao kupitia njia hiyo.
Ndio.
Lakini pia Simba na wao wako vizuri katika kucheza kule kupasiana na vitu kama hivyo, na hasa chini ya kocha Robertinho wameongezeka sifa ya ziada, wanacheza mpira wa moja kwa moja, tunasema direct football au direct style of play, aina ya kucheza kwa moja kwa moja, kwa maana kwamba pasi zao ni mbele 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 na sio za kurudi nyuma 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 nyuma.
Direct.
Simba ni miongoni mwa timu ambazo zimefanya vizuri sana katika hatua ya makundi na ndio maana iko katika hatua ya robo finali.
Ndio.
Kabla sijaelezea sehemu gani ambayo naona Simba wakiishika wanaweza kupata matokeo chanya kwa furaha Tanzania, kwa kuipa tu muhtasari, Wydad Casablanca baada ya mechi 6 kwenye kundi lao walipiga mashuti 64 kwa wapinzani, lakini wao wakapiga mashuti 64 kwa wapinzani, katika hayo 19 yamelenga lango.
Ndio. Okay. Ndio.
Lakini wao nao hawakuachwa hivi hivi, wapinzani wao nao walipiga mashuti 64, 19 alilenga lango. Yani wanataka yes, Na kumtendewa kabisa.
Ah, ngoma draw. Mtenda Wanasema kwamba mtenda utendewa.
Na cha kushangaza ni kwamba ni wao tu ndio wenye rekodi za namna hii.
Ndio. Mm.
Wamepiga mashuti 64, 19 ya kulenga lango.
Mm. Mm.
Wamepigiwa mashuti 64, 19 ya kulenga lango.
Mm. Ndio.
Utofauti tu ni kwamba wao katika 19 waliopiga 7 kamba, lakini wao 19 waliopigiwa wameruhusu bao moja.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona hapa iko vipi.
Mm.
Kwa hiyo tunaona kwamba wameruhusu bao moja, lakini si kwamba hawafikiwi.
Ndio.
Wanafika na kufikiwa kwa uwiano ulio sawa. Ndio maana tunaona wamepiga mashuti 64, wamepigiwa 64.
Ndio.
19 ya kulenga lango, 19 ya kwao pia ya kulenga lango. Isipokuwa tunaweza kusema kwenye idara yao ya goalkeeper, ya mlinda mlango pale wamefanya vizuri, ndio maana wamepigiwa mashuti 19 lakini bado limeingia bao moja tu. Na mchango hapa kwa wote ni golikipa huyu Ahmed Reda Tagnut, kwa sababu katika mechi 6 yeye amecheza mechi 5 dakika 450, amecheza save 13, yani ameokoa michomo 13 ya kulenga lango kutoka kwa wapinzani.
Ndio. Ndio.
Mengine yalichezwa na kipa mwenzake aliyecheza mechi ya mwisho dhidi ya JS Kabylie walioshinda 3-0.
Ndio.
Mwenzake anaitwa El Muti ndo alicheza hizo nyingine.
Mm.
Sasa wapi sehemu mahsusi specific ambayo Simba mimi naona wakifanyia kazi, yes, wanaweza kupata mabao.
Mm. Wakikamata hiyo shughuli inaweza ikaisha mapema. Ndio.
Bwana Sisco, hapa tutulie kidogo.
Ehe. Ndio.
Iko hivi. Mwalimu Mondher Kebaier wa hii timu ya Wydad, mfumo wake huwa ni 4, yani walinzi wanne, viungo wawili, alafu kuna viungo washambuliaji watatu, alafu mshambuliaji mmoja pale mbele.
Mm. Okay. Ndio. Mm. Mmoja. Ndio.
Huyu mshambuliaji mmoja pale mbele ni Buli Junior Sambu, ndo amekuwa akimtegemea, ndiye top scorer kwa timu yao, amefunga mabao matatu, amecheza mechi 5, dakika 524, lakini amepiga mashuti matano ya kulenga lango, halafu akafunga hayo mabao matatu, si ndio?
Okay. Mm. Matatu ndio. Yes.
Lakini ili kumfikia yule ni kwamba mikakati yao ya kucheza kama ilivyo siku zote, mfumo wa 4 2 3 1 huwa inaanzia hapa nyuma kwa kipa wao Tagnut.
Okay.
Tagnut ameshapiga pasi 71, nyingi akipasiana na wachezaji tofauti mule uwanjani, wakiwamo Amin Farhan ambaye ni beki wa kati, beki wake wa kati, pamoja na Arsene Zola.
Okay. Ndio. Mm.
Huyu Arsene Zola ni raia wa DRC, ni mchezaji wa zamani wa TP Mazembe.
Mm.
Msimu huu ndo anachezea Wydad Casablanca. Kama kwa kuwakumbusha tu watazamaji wako, ni yule ambaye nyinyi waandishi wakati mkizungumza naye alikuwa akiongea Kiswahili safi.
Yes. Mm. Mm. Na nafahamu wa Kongo ambao wanakipiga Tanzania.
Kama amesema Jean Baleke anamjua, Fiston Mayele anamjua na wengineo.
Eh. Mm. Okay.
Sasa yule wakiwa wanashirikiana hapa na golikipa Tagnut pamoja na mabeki wengine, huyu wa kulia anaitwa Ayub El Amlud na wa kushoto Yahia Atiat Allah. Manake kwa pamoja ndo wanatengeneza ule mfumo, wanatengeneza mipango ya kuwafikia wapinzani na kuwadhuru.
Ndio.
Wakitoka hapa nyuma wanawategemea wachezaji wawili pale.
Mm.
Kuna mtu anaitwa Jalal Daud, kuna mtu anaitwa Yahia Jabran. Huyu Amin Farhan ambaye ni beki hapa katika mabeki wawili wakati ameshapiga pasi 212.
Ndio. Okay.
Huyu Arsene Zola Mkongo ameshapiga pasi 200, amepiga pasi 252.
Ndio.
Mbele yao sasa ndo unamkuta huyu Jalal Daud ameshapiga pasi 192. Alafu kiungo mwingine sasa huyu Jalal, I mean Yahia Jabran, yeye huyu sasa ameshapiga pasi 330 na katika hizo 257 kwa wapinzani.
Mm. Ndio.
Sasa hapa ndo napataka kupazungumza vizuri.
Mm.
Ni kwamba Simba wanatakiwa wafanye pressing ile yao ile wanaofanya, wamefanya dhidi ya Yanga, wamefanya dhidi ya Ihefu, wamefanya dhidi ya Raja Casablanca, wakafunga goli ile walofunga Baleke.
Ndio, dhidi ya Mbeya City pia.
Dhidi ya Mbeya City pia washaikufanya lile shinikizo katika eneo la wapinzani, final third dhidi ya Wydad wanatakiwa wafanye sana hapa, kwa maana kwamba kipa Tagnut asipate nafasi ya kupasiana vizuri na wakina Zola, kina Farhan, kina El Amlud na kina Yahia Atiat Allah, ili wasifikishe mipira kwa usahihi kwa miamba miwili hii.
Mm. Ndio. Mm.
Nazungumzia Jalal Daud pamoja na Yahia Jabran.
Ndio.
Na hasa huyu Yahia Jabran, nimekwambia ndio pasi master, amepiga pasi 330.
Mm.
Timu nzima ya Wydad hakuna anayepiga pasi nyingi kama huyu bwana.
Mm. Okay.
Anayefuatia ndo huyu Zola, nimekutajia hapa pasi zake, sina haja ya kurudia, pamoja na Farhan, halafu ndo Jalal Daud.
Mm.
Sasa huyu Yahia Jabran huyu ndo anapaswa azungukwe mno, asipewe fursa, kwa sababu yeye ndio kila kitu, yeye ndio injini, Yeye ndiye roho, yeye ndiye mhimili, a linchpin kwa Kiingereza wanasema.
Mm. Mm. Ndio.
Nitafafanua. Iko hivi. Huyu Yahya Jabrani ni kifurushi cha functions, cha majukumu ya wachezaji karibu wengi wao mule uwanjani, ukimwondoa golikipa.
Okay.
Simba mchezaji wa namna hii ni Chama. Labda nikukumbushe, Chama ni mchezaji wa namna hii, anafanana na Jabrani kwa sababu Chama vitu vingi yupo on top, on top, on top ndani ya Simba. Chama ndiye pasi master.
Ndio.
Ameshapiga pasi 251. Kati ya hizo 179 zimeenda kwa wapinzani.
Ndio.
Chama huyo. Chama huyu ndiye anayeongoza kupiga mashuti mengi ya kulenga lango kwa wapinzani. Kapiga mashuti 8. Chama huyu ameshafanya kuna kitu inaitwa clearance, kuusafisha mpira, kuondoa eneo hatari ya lango lenu ili uende eneo salama.
Kusafisha, yes.
Ashafanya moja. Chama huyu ashapiga cross, kwa hiyo hapa anakuwa kama winga, ashapiga cross. Chama ashafanya tackling mbili za mafanikio. Chama ameshafanya interceptions, ameshafanya moja interception moja. Yani interception tunasema ni kunyang'anya mpira kutoka kwa wapinzani au kuutibua kutoka kwa wapinzani.
Ndio.
Chama ashafanya. Chama ameshafanya hiyo tackling nimeshakwambia ameshafanya. Yani kuingia uvunguni mwa mpinzani ukachukua mpira bila kusababisha madhara.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku Chama ndiye kinara wa kucheza, kufanya kazi chafu, kucheza foul. Na foul hizi huwa anazifanya kwa wapinzani wakati wakifanya ile tunasema high pressing, shinikizo. Amekuwa akilifanya sana Chama akiwa na mwenzake Ntibazonkiza. Chama ameshacheza foul 12 nyingi katika eneo la wapinzani, kwa hiyo hazina madhara sana kwenye lango lao, lakini zinawapunguza nguvu wapinzani ili wasije kuwaletea madhara, lakini zinawasababisha wapate mpira ili waweze kupata bao.
Ndio. Okay.
Alifanya hivyo dhidi ya Raja, alifanya shinikizo, wakanyang'anya mpira, Muzamiru Yasin akampasia Baleke akafunga bao zuri sana. Kwa hiyo Chama amefanya 12 hizo faulo, mwenzake Ntibazonkiza 12, Kanuti 11, Muzamiru 11, Kibu Dennis 9. Mabeki wao hawafanyi sana hizo faulo kwa sababu faulo zao wakizifanya ni kwa ajili ya kuzuia mashambulizi hatari langoni kwao. Lakini kwa kiasi kubwa hao wengine waliowataja wa juu huku Chama na wenzake kule kule juu ili wasiletewe madhara.
Wanamaliza shughuli huko huko. Sawa.
Ndio maana mabeki wa Simba hawana faulo nyingi. Anayefuatia baada ya Kibu Dennis mwenye faulo 9 unajua nini? Onyango. Onyango ana faulo 5.
Okay.
Anayefuatia Inonga faulo 4.
Ndio.
Shabalala beki wa kushoto faulo 4. Kapombe faulo 2. Kwa hiyo unaona hapa sasa Chama zile sifa zake zote kule. Lakini nenda sasa kwa huyu Jebrani, ndio maana nasema huyu ndo angaliwe zaidi. Jabran mpaka dakika hizo pasi nimekutajia, pasi 330, 257 kwa wapinzani.
Ndio.
Jabrani ndo anaongoza kwa kazi chafu. Yeye ameshafanya faulo 14, ndo kinara wa faulo kuliko wachezaji wote wa Wydad. Yeye ndo kinara wa pasi, yeye ndo kinara wa faulo.
Ndio.
Jabran ndo kinara wa tackling, yani ile kuingia uvunguni kwenda kuchukua mipira.
Ni kuchukua mpira, yes.
Ashafanya mara 12. Anayemfuatia ni huyu Ayub El Amlud, beki namba 2 wa Wydad. Kwa hiyo unapozungumzia tackling, kuingia uvunguni kuchukua mipira, huyu mwamba akafanya mara 12.
Ndio.
Lakini sio hilo tu. Hichi tunazungumza interception, kwenda kuchukua mipira kwa wapinzani, si ndio? Wakati Chama amefanya mara 1, huyu mwamba huyu amefanya mara 8. Upo?
Bana, mwamba hatari.
Yes, amefanya interception hatari mno, ndio maana anasema yeye huyu ukimminya huyu una uwezekano kabisa wa kupata matokeo ya kwa fresh Tanzania
Na maana kina Mzamiru kazi itakiwa wawe nayo siku hiyo.
kabisa. Si unaona nakwambia hapo interception.
Ah, ni kweli.
Interception, narudia tena, ni kwenda kuchukua kwa mpinzani akiwa anaukokota, unaenda unamzidi maarifa unachukua, au anapasiana mpinzani A na B, wewe unafanya anticipation kwa uhakika, yani makadirio.
Ndio.
Ukienda ule mpira unauwai, unauchukua kabla hujafika, au wakati anapigiwa mpinzani kabla hajautuliza pale, wengine wale wanasema control chumba na sebule, sio wewe unafika unauchukua.
Ndio. Ndio.
Sasa Jabran ashachukua mara 8. Clearances, tunakwambia Chama amefanya clearances moja, kuusafisha mpira kutoka eneo hatarishi la lango lao.
Ndio.
Huyu mwamba ashafanya mara 8. Jabran huyu, Yahya Jabran.
Ah.
Huyu Jabran ana miaka 31.
Okay.
Huyu Jabran ni mrefu futi 6 kwenda juu.
Okay.
Umeshaona?
Ndio.
Jabran huyu. Huyu Jabran mzuri mno kumiliki mpira, ameshafanya dribbling, kukokota mpira mara 4 kwa mafanikio. Jabran ashapiga mashuti 4 kwa wapinzani, mawili amelenga lango. Jabran ashafunga goli. Huyu Jabran kafunga la penati.
Bwana unavyomtaja Jabrani.
Umeshaona? Yes, ndio maana nakwambia ni hatari kwa sababu unamkuta qualities nyingi upo. Msingi wake wa mafanikio unamfanya mpaka ana uwezo wa kukokota mpira, kupiga chenga akiwa na watu wamemzunguka, ni kwamba Ni miongoni mwa wachezaji wachache sana duniani, 10 hawafiki, ambao wana sifa zifuatazo. Amewahi kushiriki kombe la dunia la mpira ule tunaita futsal wa FIFA. Kombe la dunia mwaka 2012, kikosi cha Morocco kilichocheza kombe la dunia, yeye alikuwa ni miongoni mwa wachezaji wa kikosi cha Morocco mwaka 2012.
Ndio. Jabrani huyo.
Mchezo wa futsal kwa watazamaji wako ni mchezo wa mpira wa miguu kama wanaojua, lakini unahusisha wachezaji watano na unafanyika kwenye uwanja wenye yani sakafu ngumu kama basketball, kama mpira ule wa basket, sio?
Ndio. Ndio.
Mchezo unaitwa futsal, ni wa FIFA, upo pia wanautambua, na unafanyika kombe la dunia kila baada ya miaka 4, lakini unapishana na kombe la dunia ile la mpira wa kawaida tuliozoea.
Ndio.
Sasa yeye aliwahi kuwemo mchezaji nyota wa timu ya taifa ya Morocco ya futsal. Baada ya hapo 2022 yumo katika kikosi cha kombe la dunia la mpira huu wa kawaida wenye wachezaji 11. Sasa wachezaji wenye sifa hizo za kucheza kombe la dunia mchezo wa futsal alafu mpira wa miguu wako wachache sana duniani, hawazidi 10, hawafiki 10, akiwemo Saviola. Lakini na yeye huyu kwa Afrika yuko peke yake.
Okay. Okay.
Umeshaona? Sasa inampa advantage kwa sababu kwenye uwanja mdogo ambao una wachezaji watano watano, kwenye uwanja ambao sakafu yake ngumu, si ndio? Halafu ndo mnacheza huo mpira wa futsal. Sasa anakuja kwenye uwanja wa kujiachia, anang'ara zaidi, yuko vizuri, si ndio? Kwa hiyo alikuwemo katika kikosi cha kombe la dunia na amefanya hayo yote. Sasa unaona kwa hizi sifa zote nilizotaja, huyu mwamba ni ndo yale ninayosema ni mhimili, ndiye roho, ndio kila kitu kwa Wydad.
Ndio injini.
Yes. Angalia kwa mfano pasi zake hizi nilizokuambia 200, 330, 257 kwa wapinzani. Amezipiga tofauti tofauti kuanzia mbele na nyuma.
Ndio.
Kwa mfano, wanufaika sana wa pasi zake huyu Yahya Jabrane ni pamoja na Amin Farhan, amepasiwa mara 39. Sawa. Anayefuatia ni Ayub El Amlud, beki wa namba 2, beki wa kulia, ameshampasia mara 38.
Ndio.
Anayefuatia ni Jalal Daud ambaye ni pacha wake pale katika ile 4 2 3 1, wawili wako wao hapa na Jalal Daud kashampasia mara 36.
Ndio.
Anayefuatia aliyempasia kwa wingi kuna mtu anaitwa Saifuddin Bohra, yeye ni winga wa kushoto katika ile 4 3 3. Sasa ile tatu ya mwisho ile ya washambuliaji watatu wa mwisho, I mean katika ile 4 2 3 1, katika ile tatu ile ya winga wa kushoto, winga wa kulia.
Ndio.
Huyu winga wa kushoto sasa ndio Saifuddin Bohra, ashampasia mara 30, pasi 30. Kiungo huyu Jebran. Lakini kiungo wa mshambuliaji wa kulia, kwa maana winga wa kulia anaitwa huyo Hisham Bu Sufyan, ashampasia pasi 25 za hatari. Lakini center forward wao mshambuliaji wa kati ambaye ni huyu Buli Junior Sambo ashampa pasi 20, pasi 11, pasi 11 center forward huyu. Kwa hiyo unaona pasi zake zinaenda kote. Nimetaja tu baadhi hapa.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana naposema akishikwa, matumaini ya kupata matokeo yanakuwa makubwa, kwa sababu ni yeye ndiye anayemfanya Jalal Daudi awe active, ni yeye ndiye anayefanya kina Saifuddin Bohra awe active, Bu Sufiani awe active, Sambo awe active, El Amludi awe active, Yahia Atiat Allah awe active, Farhani awe active, pamoja na Zola awe active kwa zile pasi zake 252.
Ndio. Ndio.
Lakini pia zipo pasi amempasia Tagnut kipa wake.
Ndio.
Nataja hayo yote sio kwa vitisho, nakupa sasa mfano. Walipocheza dhidi ya JS Kabylie mechi ya kwanza walifungwa Wydad 1-0.
Ndio.
Ndio mechi pekee waliopoteza, I mean, na kuruhusu bao kuingia katika wavu wao. Mafanikio ya JS Kabylie yalikuwa ni pamoja na kufanya high pressing, yani shinikizo la juu katika lango la Wydad, ili hawa nilowataja kwa wingi hapa bila kurudia wasio wanapasiana sana na kuleta madhara. Lakini mbili, hapa Yahya Jabrane walimzunguka zunguka akawa hapati mianya ya kupiga pasi hatarishi za kutosha.
Ndio.
Sasa mechi waliocheza dhidi ya AS Vita ya kwanza, AS Vita walijitahidi, lakini mfumo waliotumia ulimpa nafasi huyu Yahya Jabrane. Akagusa mpira mara 116, akatoa pasi 97, kati ya hizo 55 zilienda langoni kwa AS Vita. Wakafungwa AS Vita 1-0.
Ndio.
Mpira waliumiliki Wydad 72%. AS Vita walipata mpira 28%. Sasa mechi ya marudiano AS Vita wakaamka. Sawa. Wakafanya sasa, wakagundua kumbe tatizo ni Jabran, huyu Yahya Jabrane. Basi wakaua baadhi ya namba zao, majukumu yao wakayahamishia kwenda kwa nani? Kwenda kwa Jabran ili asipate pumzi, asipumue, akawachezesha wenzake wakaleta madhara. Kwa sababu kumbuka huyu Jabran ashagusa kwa ujumla mipira katika mechi sita hizi ashagusa mara 456. Kwa Simba anaongoza kwa gusa mipira ni Mwamba Chujio.
Clatous Chota Chama.
Triple C amegusa mpira mara 439. Pasi 251, 179 kwa wapinzani. Huyu kagusa mara 456. Pasi 330, 257 kwa wapinzani.
Mwamba huyo.
Sasa walipocheza dhidi ya AS Vita pale Kongo, uwanja wa Kamanyola, AS Vita waliamka.
Yes.
Walichofanya, walichezesha mwalimu wao ujue Raul Shungu, alishawahi kufundisha Yanga.
Yes.
Wakati wale wanacheza 4-2-3-1 yao wakiwa ugenini, na naamini hata mechi na Simba watacheza hivyo hivyo.
Ndio.
Yaani walinzi wanne, viungo wawili wa uzuiaji, alafu kuna viungo watatu ushambuliaji, alafu mshambuliaji pale mbele.
Ndio.
Naamini watatumia hiyo hiyo style. Raul Shungu alichofanya, alitumia 4-3-3. Sasa hawa wachezaji wake watatu hawa katikati hawa wa kulia ni Wamba, mgongoni jezi namba 8, wa katikati Madibi, mgongoni namba 14, wa kushoto anaitwa Tchakei, mgongoni namba 18.
Ndio. Ndio.
Wote hao walienda kumwekea kiwingu Jabran. Wakaungana na winga wa kushoto ni Mujinga, naye alikuja hapa hapa kuongeza wingi.
Sawa. Sawa sawa.
Alafu Themopole naye winga wa kulia naye alikuja kumbana Jalal Daud. Kwa hiyo hapa matokeo yake wakawa wengi AS Vita. Unajua kilichotokea ile mechi, unajua pasi zilizopigwa kwa timu zote mbili, AS Vita walipiga pasi 402, ukijumlisha na pasi za Wydad zilipigwa pasi 673.
Ndio.
Katika pasi 673 katikati ya uwanja pa zilipigwa pasi 358. Katika pasi 358 AS Vita walipiga pasi 213, alafu Wydad wakabaki na pasi 145. Kwa hiyo ina maana waliwakamata pale, si ndio?
Ndio.
Angalia Jabrani kilichomkuta. Yes, ndo mwamba anagusa mipira mara nyingi. Mechi ya kwanza na AS Vita aligusa mara 116.
Ndio.
Mechi hii aligusa mpira mara 52 tu. Na katika mara 52, kumbuka mechi ya kwanza na AS Vita alitoa pasi 97, 55 kwenye lango la AS Vita.
Yes.
Mechi hii aligusa mara 52, pasi alitoa mara 32. Pasi 32 alizotoa 17 zilikuwa za kurudisha nyuma, kupiga pembeni, kulia na kushoto. Umeshaona? Kwa hiyo matokeo yake wakaishika ile mechi ya AS Vita, wakamiliki 60%, mechi ikaisha kwa sare ya bila bila.
Ndio.
Sasa ni jukumu sasa la kocha Robertinho, wachezaji wake wale hapa namaanisha wazee wa high pressing, Chama, Mzamiru, Kibudi, Baleke, Ntibazonkiza, wahakikishe nao wakiweza kufanya kama walivyofanya AS Vita kwa kujitoa mhanga, wakaja baadhi yao kama watatu wakamzunguka hapa Jabran.
Yes, Vita. Ndio.
Matokeo yake wataifanya Wydad ipoteze nguvu mojawapo kati ya nguvu kubwa wanaoitegemea pindi wanapocheza dhidi ya wapinzani wao, kwa sababu AS Vita walipofanya hivyo walimfanya hata Zola awe huru, lakini akakosa pasi zake ampigie nani, kwa sababu njia zao zile zimeshikwa. Umeshaona? Hata huyu Themopole badala ya kubanana na Hia Atiat Allah aliingia ndani akawa anaendelea kuongeza nguvu pale kumbana Jalal Daud pamoja na Yahia Atiat Allah nusu kwa nusu.
Ndio. Ndio.
El Amlud akabanwa na Mujinga ambaye muda mwingine akawa anambana huyu Jabran. Mambo yakawa mazuri kwa AS Vita, wakapiga mashuti 13, katika 13 manne alilenga lango, hawakupata bao.
Ndio.
Wydad wakaishia kupiga mashuti 7 mechi nzima, mawili tu alilenga lango, mechi ikaisha kwa barren draw, yani bila bila.
Ndio.
Simba wakifanya hayo, na kwa sababu wana wamaliziaji wazuri kama Jean Baleke, huwezi jua, Allahu yaalam, pengine wanaweza kupata bao vizuri tu, wakipata walau bao mbili hivi, mambo yanaweza kuwa mazuri kwa Watanzania.
Shughuli inaweza ikawa inaleta matumaini.
Na nakukumbusha wanafikika kama wanavyofikia wengine kwa kiwango sawa.
Ndio.
Hata kwenye ligi yao wanashika nafasi ya pili, wana pointi 49, wanaongoza FAR Rabat wana pointi 50.
Ndio.
Wao wamefunga mabao 33, wameruhusu mabao 17. Huwa wanafikika japo katika ligi ya mabingwa mpaka dakika hiyo wameruhusu bao moja. Ni juu ya Simba na benchi la ufundi. Ninaamini kwa sababu kocha Robertinho ni mwalimu mzuri sana, washawa stadi vya kutosha.
Yes. Ndio.
Haya ninayoyasema pengine kuwakumbusha tu, wao Simba wanayajua na watafanyia kazi, bila shaka watawapa raha wa Tanzania.
Sawa. Hapo hapo kabla hatujamaliza bwana Ramadhani Mbwaduke mzee wa data.
Ndio, ndio.
Bwana, sisi kazi yetu kwenda kuipa support Simba.
Hakika.
Na kazi yetu pia tukijaa pale kwa Mkapa, lengo ni kuhakikisha kwamba Jabrani tunamtambua vipi ili hata tuongeze kumzomea bwana Jabrani siku hiyo apoteze nafasi hiyo.
Yeah. Yes. Jabran ni tall, ana futi 6 kama nilivyokuambia.
Ni right footer, anatumia mguu wa kulia, ana uzito kilo 83, lakini pia mgongoni ana jezi namba 5.
Ndio.
Wamwangalie vizuri huyo Jabrani.
Jabrani huyo. Rudia tena mambo ya Jabrani hayo.
Tutamalizia bando watu wako.
Rudia mara ya mwisho.
Si wako Data Sports wanarudisha tu nyuma. Haya basi.
Lengo tumfahamu Jabrani.
Uzito wake, ana mwili, body morphology yake iko vizuri.
Ndio.
Ana uzito kilo 83 hapa tunapozungumza.
Ndio.
Very latest hizi taarifa nazipata. Urefu futi 6, mgongoni namba 5. Anatumia mguu wa kulia na cheza yake kwa mujibu wa CAF ni kwamba anacheza pale upande, yani katika nusu ya Wydad, nyuma kidogo upande wa kulia, kwa sababu kushoto kwake ndio yupo Jalal Daoud.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo kumjua ni vizuri tu, namba 5 mgongoni.
Namba 5 mgongoni.
Mipira mingi Wydad wanapita kwake, alafu yeye ndo aiwashe huko. Umri wake miaka 31. He is aged a bit. Ana umri kidogo umekwenda, miaka 31. Katika soka umri ambao umeenda. Lakini kushoto kwake Jalal Daoud pacha wake, yeye ana miaka 34. Kwa hiyo nayo ni faraja nyingine kwa Simba, kwa sababu tunapokuja swala la umri, hawa nao wamekula chumvi nyingi. Wapambane na kina Ntibazonkiza mwenye miaka 36, sio?
Ndio.
Lakini wapambane na kina Chama mwenye miaka 31, 30 plus tuseme, lakini wapambane na damu changa kabisa ya Kibudi mwenye miaka 26, sio?
Ndio.
Faraja nyingine hapa hapa, huyu Jabran pasi zake zinazopiga kwa Sambo Junior, Buli Junior Sambo, pasi 11 kwa center forward. Forward atakayeanza katika mechi dhidi ya Simba, huyu hata kuwepo kwa sababu ana kadi 3 za njano kikanuni, hatacheza.
Okay.
Labda atakuwepo katika mechi ile kule kwa Mohamed wa sita pindi watakaporudiana, kwa sababu amepata kadi za njano mojawapo ya kizembe.
Sawa.
Alifunga goli dhidi ya Petro Atletico katika dakika 90 plus, akafanya anasema excessive celebration, alishangilia kupitiliza, kavua jezi akala njano.
Ndio.
Kwa hiyo hata kuwemo. Badala yake huenda akawemo Didier Zelamkelo. Huyu ni mchezaji raia wa Cameroon anachezea kwa mkopo Wydad, akitokea katika klabu ya Colgil ambayo inashiriki ligi kuu ya Ubelgiji. Ameletwa hapa kwa mkopo. Yeye mpaka dakika hii katika ligi ya mabingwa Ubelgiji, ligi kuu ya Ubelgiji.
Bana ametoka Ulaya.
Yes, wanakucheza kina Samata, wanakucheza kina Novatus Dismas, anakocheza Mbappe.
Dismas ndio kina Kevin John Mbappe.
Yes. Sasa Wydad wamemchomoa kule kwa mkopo, anacheza kwao.
Ndio.
Katika ligi ya mabingwa mpaka dakika hii huyu mwamba faraja kidogo, lakini hasa inategemea pengine ataamka siku hiyo.
Okay.
Amecheza dakika 61 ile mechi waliocheza dhidi ya JS Kabylie wakafungwa Wydad 1-0.
Ndio.
Dakika 61 hizi hajapiga shuti lolote la kwenda nje, hajapiga shuti lolote la kulenga lango, amedribble mpira mara moja, amecheza faulo 2, kachezewa faulo 1, pasi alizopiga 10.
Okay.
Mwalimu akamtoa Mondhar Kabaya, pengine yeye ndo atakayeongoza mashambulizi.
Ndio uzuri wake huo.
Yes, hajazoea na chemistry na pasi za Jabran.
Basi huyo asumbui.
Sijui tuombe.
Hana shida huyo.
Yes, lakini bwana nguvu zote kwa Jabran na Jalal Daud, ingawa haimaanishi kwamba wachezaji wengine wa Wydad sio wazuri, ni wazuri sana, lakini kwa mechi 6 zilizocheza, kwa taarifa hizi records, takwimu ninazozitoa ni za CAF, zinaonyesha huyu mwamba huyu ana balaa.
Sawa.
Yes.
Balaa lake bwana siku hiyo kwa Mkapa litakwenda kuzima uwanjani, lakini pia hata mashabiki watakaojitokeza watakwenda kulizima pia Ramadhani.
Yes, na pumzi ya moto kutoka kwa mashabiki, kutoka kwa wachezaji wa Simba.
Ndio.
Pengine itatuletea furaha wa Tanzania na kuwapunguzia Simba mzigo katika mechi ya marudiano.
Mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke.
Shukran jazila.
Asante sana.
Naondoka bwana. Mimi nikuache bwana.
Aya, sawa. Yes, ni Ramadhani Mbwaduke hakika.
Hii chai yangu naondoka nayo.
Shughuli. Bwana, hiyo ruksa nenda nayo tu.
Haya bwana.
Sawa sawa. Bwana, mambo ni mazuri kweli kweli kuelekea kwenye robo finali tough kweli kweli. Lakini nikwambie tu ya kwamba Ramadhani Mbwaduke ametuibia siri wachezaji ambao wakuchungwa katika robo finali hiyo. Wewe shabiki ambao utajitokeza uwanjani, hakikisha kazi yako ukaitimize kuwa mchezaji wa 12 uwanjani, kuzomea pindi tu wachezaji bwana wa timu pinzani wa Wydad wakikamata mpira. Lengo ni nini? Kufanya kidogo washuke makali yao. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco. Nilikuwa naye Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Lakini Huru Express Air Cargo ndio habari ya mjini. Hawa ni mabingwa kweli kweli kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, floor namba 2, chumba namba 1. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Nikushukuru kwa kuwa nami toka mwanzo mpaka sasa. Nyuma kamera ni Brian James. Mimi sina la ziada. Bye bye.